Uko Dar, wewe ni mfanyabiashara, fanya mishemishe zako asubuhi nzima, ikifika 6:30 tu isogeze stendi, njoo kamata Achimwene Safari, tunakuja zetu Mbeya, Chunya mpaka Makongorosi. Bwana, mimi nakusanua hivyo, basi sanuka. Kama hujanisikiliza, naomba unisikilize tena na unielewe. Achimwene Safari ndio mfalme mwamba kabisa wa barabara, ameamua kufanya mabadiliko hapa ya kutuletea basi za kisasa, basi mpya, alafu pia sasa zile ruti zetu sasa kuanzia mchana kamili saa 7 kamili dinga linang'oa hapa Makongorosi mpaka Dar. Tumeelewane, imekaa hivyo. Safiri na Achimwene Safari. Unajua na wengi wanajua kupanda basi, hawajui kusafiri. Kwa hiyo kuna kusafiri na kupanda basi. Kwa hiyo ukitaka kusafiri, panda Achimwene Safari, unaenjoy safari yako ukiwa safarini. Madei ikifika saa 6 unasogea stendi. Tulikuwa tunahitaji mabadiliko ya muda mrefu sana, tulikuwa tuyapate, lakini Achimwene amesema a a, ngoja niwakumbuke watu wangu kwanza, kuwaletea mabadiliko za safari ya mchana kutoka Dar es Salaam, kutoka Mbeya hadi Dar es Salaam. Yaani tunaanzia Makongorosi, Chunya, Mbeya mpaka Dar. Tunatoka Dar, Mbeya, Chunya mpaka Makongorosi. Kwa maana safari hapa itaanza tarehe 1 mwezi wa 4. Kwa kufanya mipango kaa vizuri kabisa, tunaishi kijanja kaa kitaalamu. Achimwene Safari ndio mfalme wa barabara, na kweli ameleta mabadiliko ya usafirishaji. Safari zetu sisi ni mchana, tuelewane, unakalia siti mpaka Dar. Alafu kwanza basi za kisasa, basi nzuri, ndani ziko sawa, unakaa unajiachia, unahangaika nini sasa? Unataka upewe nini? Panda Achimwene Safari, mfalme wa barabara, safari za mchana. Yale mabadiliko tulikuwa tunahitaji, wakazi wa Chunya, wakazi wa Mbeya, ndio hapa, si ndio? Unafundi ukitaka pia mazingira ya Kariakoo, usiwaze. Sawa, kula gari yako vizuri, shiba saa 7 kamili, anza safari yako. Safari za kisasa za kuaminika, safari nzuri. Achimwene hapa safari amekushushia ndinga mpya. Basi.